Muungano wanaotoa mikopo kwenye simu umekaribisha pendekezo la sekta hiyo kudhibitiwa na Benki Kuu ya Kenya CBK, ukisema hatua hiyo itahakikisha kuwa malalamishi ya wateja yanasuluhishwa ipasavyo. Ukuaji wa kasi ya sekta hiyo umechochewa na mahitaji ya kifedha wale wanaonyimwa mkopo wa benki na zilizostawi, lakini kumekuwa na wasiwasi kuhusu riba ya juu inayotozwa na za jinsi kampuni hizo zinavyokusanya na kutumia taarifa za kibinafsi za wateja. Iwapo mswada wa bunge maalum Gideon Keter utakuwa sheria, kampuni hizo zitalazimika kutafuta leseni kutoka kwa Benki Kuu ya CBK na vilevile kutafuta kibali cha CBK kila wanapania kupandisha riba.
Well, regulation, as Ivan rightfully said, is a sign of maturity of a market, right? So it means that we now have understood what are the limits for our products, we've also understood some of the bad actors, what they can do. And if we standardize the market, we can now have a more robust, we can access cheaper capital, etc., etc., and so it'll be easier to onboard customers.
We just want to make sure that regulation does not stifle innovation, right? Let it be supportive. Let it essentially allow Kenya to continue innovating as we have done for so long with M-Pesa, with digital credit. But let's make sure the regulation does not, as I say, throw out the baby with the bathwater as we're trying to deal with a few issues.